Weka Jubilee, yeye ni mama Jubilee. Mnataka kusikia sauti ya Sabina Chege? Anatosha aongee asiongee? Aseme asiseme? Alale hapa kabisa. Iko kitanda, iko mtu, alale. Mattress iko wapi? Vigelegele ya huyu mama.
Wamama hai. Basi nataka kuona salamu za watu wa Lamu wakisema tutam. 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 Kwanza ni kuwashukuru sana kwa sababu ya kushikilia Mheshimiwa Muthama ambaye kama vile mmesikia ni wa chama cha Jubilee. Ya pili niwaambie hapa Lamu nimekuja tu kuwashukuru kwa sababu nyinyi mmekaa pamoja, makabila tofauti na mko na umoja. Jipigieni makofi mazuri. Na mimi nataka kusema ya kwamba huyu Muthama wakati alituambia anawezesha wamama, mimi nilisema nitatoka kwetu Murang'a ili nifike hapa niwaone, tusalimiane na tusaidiane pamoja. Mmetukaribisha hapa. Ya pili, vile tulikuwa chama cha Jubilee tukaingia kwenye bunge, sisi tulisema asiyekubali kushindwa sio nini, na kwa sababu kuna kazi ambayo ilikuwa imeanzishwa, tukasema lazima kazi iendelee, na tukasema sisi hatutaki fitina, hatutaki maandamano, sisi tunataka amani na tunataka tupate maendeleo hapa. Nyinyi je, mnataka maendeleo ama fitina? Mnataka maendeleo ama fitina? Kwa hivyo kama ni maendeleo ndio tumekuja siku ya leo, na nataka kuambia wale wamama ambao mtapewa pesa za vikundi, mkipata pale mkae chini mfanye kama na ile table banking, ama wewe ni mwanabiashara uongezee stock yako, kesho maneno itakuwa better than today, sawa sawa. Na mimi nataka kusema hivi, wale ambao wanataka kuchochea vijana wetu, tuseme shetani afanye nini? Tuseme shetani afanye nini? Kwa sababu sisi leo ni siku ya Sabasaba. Kuna wale ambao walifanya kazi nzito sana ili tuwe na amani, ili tuwe na multiparty na tuwe na democracy. Lakini wengine wasijaribu kupitia mlango ya nyuma kuwafitini na kuleta fitina katika nchi ya Kenya. Wangapi wanasema Kenya tunataka amani? Nataka kuona wangapi wanasema Kenya tunataka amani. Kwa hivyo tunataka kuambia wale ambao wanatafuta viti wagoje hiyo 2027. Wakati huu rais wa Kenya ni nani? William Samoei, na unaongezea daktari pale juu. Rais wa Kenya ni Daktari William Samoei. Na wamama, si tunapenda kupika chapati? Ukipika chapati unapika side moja ama mbili, si lazima unageuza. Wangapi wanasema hata kwa Ruto tunasema ni round mbili, two term, two term. Nikisema harambee, sisi wote tuseme two term, ili wale watu wako hapa, wale wako Mombasani, wale wako kule Central, wale wako Western na Kisumu wajue kwamba hapa declaration ya Lamu tumesema Rais William Ruto ni haya. Basi harambee, harambee, harambee! Ngojea nitetee mtu wangu jameni. Na Muthama, mnaonaje? Muthama mnaonaje? Ni ndume si ndume? Raha si raha? Ameweza hajaweza? Si ametuleta hapa sisi wote, turudi siku nyingine. Naomba kwa heshima mshikilie Muthama, na pia kuna ule mrembo wenyu anaitwa Muthoni, pia yeye mshikilie ili tuendelee pamoja, sawa sawa. Na kwa sababu nimefika hapa kwa heshima ya Muthama na wale wamama hapa, nimepata mko smart, mko sawa, mmejipanga vizuri. Mimi nitawashikilia na shilingi 200,000 na Mungu awabariki sana.
Huyu mama ako sawa si sawa? Ako sawa hata vile alivyo, akipinduka mnafurahi siku zote. Wapi vigelegele ya huyu mama? Huyu mama akiwa kwa kitandani, si unalala kabisa eh? Utaamka kesho ingine, sio? Atosha atoshi? Hiyo ndio mambo tunataka kusema. Situmuite kijana mwingine kutoka kule Kisumu. Nyinyi mnapendwa kama Wakenya. Mshangilie huyu mama tena. Wacha niite kijana wa nguvu kutoka, na yeye anatafuta gavana. Hebu sema Migori. Hebu sema Migori. Oriri.